Naam, swala la mwisho kwa leo, kwa vile wakati umesha maliza. Muulizaji anasema ikiwa mtu ana maradhi ya kutozuia haja ndogo au ana jeraha ambalo lipo katika sehemu za siri ambalo linatoa uchafu, na kwa hiyo mtu kama huyu kama inavyojulikana anapaswa kabla ya kwenda kusali ende chooni akajinadhifishe, halafu aweke kitu kizuizi cha kuzuia najisi isimwenee mwilini au nguoni, kisha ndio atawadhi kwenda kusali. Na inavyotakiwa asisalishe watu katika hali kama hii, kwa vile yeye tahara yake ina upungufu, lakini inatakiwa asali kama ni maamum au akisali peke yake, basi anapokuwa kupata jamaa, bila shaka sala yake inasihi, kwa vile kishafanya lile ambalo ana uwezo nalo. Ikiwa atafanya hivyo, hata ikiwa najisi inatoka akiwa yumo katika sala, inakuwa haimdhuru kitu, kwa vile kimeshajinadhifisha na ameshaweka kizuizi cha kuzuia najisi isimwingie katika mwili au katika nguo wakati anasali. Sasa suala lake anasema, je, ikiwa mtu kama huyu ameshafanya tahara kwa namna iliyoelezwa, ameshatawadha, ameingia msikitini akakutana na mtu mmoja ambaye hawezi kusalisha, akataka kusali naye, je, itamfalia yeye kumsalisha mtu huyo? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba kwa vile yeye huyu mwenye hiyo salasil baul au alikuwa hawezi kuzuia haja ndogo, kwa vile ameshafanya tahara kwa namna iliyoelezwa akatawadha, basi sala yake yeye inasihi, na kwa kuwa sala yake inasihi, basi anaweza kumsalisha mtu mwingine inapokuwa dharura, hapana budi, kwa vile yeye kiaula, yani kwa kutaka kufuata lililokuwa aula, yani lililokuwa bora, ni kwamba yeye asimsalishe mtu mwingine. Kwa hiyo inapokuwa yupo wa kusalisha, hatakiwi yeye atangulie mbele kusalisha mwingine, lakini inapokuwa hapana wa kusalisha, basi ni bora kusali jamaa kuliko kusali wao kila mtu sala yake. Kwa hiyo ikiwa huyo ambaye amekutana naye msikitini hawezi kusalisha, basi inamfalia yeye kumsalisha wasali jamaa badala ya kusali kila mtu sala yake, kwa vile sala yake yeye inasihi madamu kishafanya yale, lakini lililokuwa bora ni kwamba yeye asisalishe isipokuwa katika hali ya dharura kama hiyo. Wallahu a'lam. Na tutamalizia kwa haya kwa leo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa yale ambayo ametuelimisha na atuelimishe yale yatakayotunufaisha. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.